Yaani haipingiki. Wewe pinga usipinge, kuwa mnafiki usiwe mnafiki, hii nchi imetulia kimya. Kila mtu macho yake na masikio yake Mlimani City. Kesho kinafanyika kitu gani? Sawa? Balaa na nusu Harmonize anaenda kulifanya pale. Sawa? Na watajua kwamba huyu Mmakonde ametoka Umakondeni au ametoka Kenya au ametoka Uganda. Mtajua nyinyi, maana Samatta mmeshamwambia sio Mtanzania nyinyi waandishi. Kwa sababu anaupiga mwingi. Sasa Harmonize mtakuja kumwambia Mnigeria huyu. Kumbe mtoto kutoka Chitoli tu hapo.
We.
Darasa 4. Sawa bana? Anamleta rais. Anaongea naye, anamwimbia. Sawa bana? Anatoa madini, vitamin music. Au sio bana? Huku nakuta sijui kachumba, huku nakuta carrot kidogo, huku nakuta manyama nyama, mapiza mapiza, sijui makababu makababu. Kesho mama Kizimkazi ana enjoy. Kwa yani baada ya miaka yote alopambana kwenye kazi, mikiki mikiki yote alopitia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo kubwa ambalo limenileta hapa kwa meneja Dingano tuzungumze naye bwana. Yeye kama mdau mwenyewe, mdau wa Konde Gang, amejisikiaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi kabisa kwenye uzinduzi wa albamu ya MS ya mwanamuziki Harmonize, ikiwa ni albamu ya 5 tangu ang'atuke mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, ama tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania, ni kwamba anakwenda kufanya uzinduzi huo. Sasa meneja Dingano atazungumza vitu vingi kweli kweli. Amejisikiaje Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi kabisa kwenye uzinduzi huo? Lakini pia meneja Dingano atazungumza wasanii waliobaki waliochonga njia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania wanajisikiaje hatua hii ambayo Harmonize amefika, na wanaonaje na wanajifunza kitu gani kwenye hii albamu ya muziki wa Samia. Dingano ataweka wazi kila kitu hapa ambacho kitaendelea siku ya kesho. Mheshimiwa Rais ndani na ndo mgeni rasmi kabisa. Tuone bi mkubwa atasema nini baada ya kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo ameimbiwa na mwanamuziki Harmonize na harakati zake ambazo amezifanya za kuendesha nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuchukua kiti cha Hayat Magufuli. Dingano atazungumza kila kitu hapa ndani ya PTV Tanzania.
Baba, kesho tuna kazi mzito. Watu mpaka sasa hivi wanakesha na lala kufunga sound kule, kufunga viti. Wewe, kesho balaa na nusu ndugu yangu. Watatulia. Issue ni kwamba hawajachelewa na wao wapambane. Hivi vitu vinawezekana.
Wao huko
Wao inawezekana, sio kumwimbia rais peke yake tu. Au sio unaweza kumwimbia Dr. Tulia, au sio bana, unaweza kumwimbia spika wa bunge, unaweza kumwimbia labda waziri mkuu,
hata yule nani Azani Zungu yule
Azan Zungu, unaweza wote unaweza, lakini inategemea sasa una upepo. Issue ni nyota huyu. Unajua hizi Harmonize anavyofanya hivi, nyinyi mnachukulia poa. Sawa bana? Issue ni nyota. Sawa? Bila nyota haya mambo ya. Kwani Mwambino kwa nini alishindwa kupiga mwingi hapa katikati? Kuna kitu alilala.
mzee wa Komasava,
Kikwete Mwambino alilala wapi unajua? Unajua Mwambino wakati anatoa ngoma yake nenda kamwambie. Akaja kupiga albamu ile ya Mbagala, sawa bana? Kikwete akamkamata, njoo.
ndio kijana
Kwa nani asiyojua? Njoo. Wewe unajua mimi nimeenda Marekani. Na hiyo interview Kikwete anayo. Aliongea kwamba mimi nashangaa naenda Marekani msanii ana Range Rover kama anayetembelea rais au waziri. You know what I'm saying? Mchezaji anatembelea BM. Huku tunashindwa vipi? Mbona wasanii wetu wanatembelea bajaji tu na daladala? Sawa bana. Lakini mwisho wa siku mimi nikasema sio kweli. Ndio maana alivyokuja hapa akamkamata Diamond akamwambia njoo, sikiliza. Wenzao wanaishi hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Shida yako nini? Support hii hapa. Haya, sasa wewe umeshikwa mkono. Miaka yote yuko nayo. Na ndo alikuwa msanii wake pendwa Kikwete, alikuwa Diamond, hamna mtu mwingine. Yaani kama Magufuli alivyokuwa msanii wake pendwa Harmonize pamoja na mama Kizimkazi. Umesoma sijui kama alivyokuwa Mkapa kwa Feruzi. Umesoma sijui. Mbona si wote tunajua gang za muziki? Mkapa alikuwa Feruzi, uongo? Yaani hiyo haipingiki. Wewe pinga usipinge, kuwa mnafiki usiwe mnafiki, hii nchi imetulia kimya. Kila mtu macho yake na masikio yake Mlimani City. Kesho kinafanyika kitu gani? Sawa? Balaa na nusu Harmonize anaenda kulifanya pale. Sawa? Na watajua kwamba huyu Mmakonde ametoka Umakondeni au ametoka Kenya au ametoka Uganda. Mtajua nyinyi, maana Samatta mmeshamwambia sio Mtanzania nyinyi waandishi. Kwa sababu anaupiga mwingi. Sasa Harmonize mtakuja kumwambia Mnigeria huyu. Kumbe mtoto kutoka Chitoli tu hapo.
we.
Darasa 4. Sawa bana? Anamleta rais.
Anaongea naye, anamwimbia. Sawa bana, anatoa madini, vitamin music, au sio bana? Huku nakuta sijui kachumba, huku nakuta carrot kidogo, huku nakuta manyama nyama, mapiza mapiza, sijui makababu makababu. Kesho mama Kizimkazi ana enjoy. Kwa yani baada ya miaka yote alopambana kwenye kazi, mikiki mikiki yote alopitia. Nakuuliza wewe PTV, bado umekaa kimya? Toka tupate uhuru, kuna rais gani ameenda, yani ameenda kwenye ukumbi wa kuzindua albamu ya msanii fulani wa hapa Tanzania, ukiachana na Harmonize?
Kwamba akiwa pale kwenye kiti anaangalia
Yaani maana yake Alikiba, Diamond, akina Feruzi, akina Barnaba kipindi hicho, sawa bana, akina TMK,
Hussein Machozi,
akina Hussein Machozi, sijui TMK Harisi, sijui yani kulikuwa na mziki fulani hivi kipindi cha katikati vile mtamu, akina Mr Nice, Dudu Baya, au sio bana, walikuwa wanafanya maajabu, yani wanaopiga mwingi, unajua mwingi mpaka dunia inajua yes, kuna kijiji kinaitwa Tanzania kipindi hicho, lakini sasa hivi ndio tumekuwa kama wao unajua. Umeelewa sijui? Lini wewe PTV ulishapata akili ukaona kuna rais ameenda kuhudhuria kwenye albamu ya msanii? Achana kuimbiwa tu.
kwamba amekaa pale anaimbiwa.
Achana kuimbiwa kwanza. Kwenda tu kwanza kuangalia ile tamasha. Lini? Mara ya mwisho ndo nimeona ile albamu yake ya kwanza ile Harmonize, ndo kaja nani? Nani?
Mstaafu Kikwete,
Kikwete. Mzee wetu kaja pale katuburudisha na yeye tumekashukuru tukapita hivi. Lakini kipindi kile rais alikuwa nani? Si John? Si ndio? John alikuja pale. Kwanza John ndo alikuwa hataki kabisa mambo usimwambie. John anajua muziki. Umeelewa sijui? Lakini Harmonize ndo kwa mara ya kwanza toka nchi ipate uhuru, sijui 61 64, mtanikumbusha nyinyi wasomi. Umeelewa sijui? Ndo anamleta rais.
mgeni rasmi,
Alafu rais ambaye ameupiga mwingi kwa muda mfupi vile vile. Maana tuseme rais tu rais ambaye muda mfupi kwa upiga mwingi. Anakuja mjengoni. Ndio maana nikwambia toka mziki uanze pia msanii gani amewahi kuchukua ukumbi wa Mlimani City wote? Nani? Mtajie wewe, legend gani? Haya, kwa hawa sasa hivi wanaokuja kuja wanajifa kushinda shinda na Harmonize hao nani? Watabaki kuwa ma legend, tutawaheshimu, lakini wasitake kushindana na Harmonize sasa hivi. Harmonize ni dude jeusi sasa hivi. Harmonize ni mtu mbadi ujue sasa hivi. Harmonize ni yani Harmonize ni sijui Harmonize nikasema kama ndege moja mtataya taya sijui taya sijui taya juu huko. Ni yani Harmonize ni jitu jeusi, alionekani any time. Harmonize anaonekana kwenye mwanga na akitoa muziki tu. Na kwenye mitandao namuona. Ukienda kwenye chimbo lako unaambiwa kafariki. Kwa hiyo wanatakiwa wajifundishe wasanii wetu, sio kwa ubaya.
labda
Harmonize anawakumbusha, anawaamsha kwamba inawezekana.
ukamleta bi mkubwa
Umeelewa sijui? Achana bi mkubwa. Kwa mfano bi mkubwa akishamaliza miaka 10 yake nini first, si anakuja mwingine, huyo mwingine basi na wewe jipange umlete vipi Mlimani City. Au sio bana? Aje kutulia pale akusikilize wewe unamwimbia kitu gani? Yaani wewe rais anakuja wewe unamwimbia kitu gani mpaka anakuja? Yaani wewe rais kazi yetu tena iache ndani ya masaa 4 anakuja kwako wewe. Wewe mchezo nini baba? Serikali mzima ndani ya masaa 3 4 itakuwa Mlimani City. Wewe. Mimi sijawahi kuona hata Marekani. Wewe umeona hapa Marekani? Msanii gani amemwimbia albamu mzima pale rais? Na marais wao wote sijui 50 sijui 40 wanalingalinga nao. Wote wanawatukana marais wao. Wasanii wote wa Marekani wanawatukana wasanii wao. Nani marais wao? Sawa, lakini Harmonize kamwimbia Magufuli. Sawa? Nakumbuka Kikwete kamwimbia Goma kali tu kipindiko nini kwenye albamu. Ile albamu ya kwanza ile mpaka kesho ile Goma special for you kwa nani unajua ile? Kwa Kikwete ile. Ndio maana Kikwete akamwambia ile goma rudi tena nyuma. Unakumbuka? Limerudishwa ile goma mara tatu unajua.
kwamba irudiwe
Irudiwe. Maana yake lile goma lilikuwa kwa sababu ya kwake yeye. Na lile goma lile pale kabla pale hajaja Kikwete, maana yake alishatumiwa bana, hebu sikiza hiyo ngoma hiyo.
mpaka kesho.
Hiyo ngoma nimekuimbia wewe. Akamwambia mjukuu wangu, weka hiyo kitu na kuja huko kitu. Na kweli Mlimani City. Makonde moja vichwa 500. Hawakuja. Corona inatusulubu. Kwa hiyo tunawaamsha, inawezekana. Wasikate tamaa. Tunataka akina Harmonize hawa, yani akina Harmonize hawa, akina Diamond hawa, akina Alikiba hawa, tunataka wawe kama Nigeria. Sio wawe watatu tu hivi hivi, utasikia Harmonize, Diamond, Alikiba, Diamond. Hawa hao ndio wanatuzibua zibua si masikio. No. Kidogo Marioo ndo ana kidogo anakuja kukonga konga konga, anawazibua zibua nao kidogo nani nini vikongwe hivi. Mmesoma sijui, lakini lazima tuupeleke mziki wetu kama wa Nigeria. Wasiwepo leo mara Harmonize, ukisikia sikia huku, huku sikia Diamond, ukiweka sikia huku, huku sijui Alikiba. Kuna wengine watakao wazipate hizi fursa. Kwa nini hawapewi hizi fursa? Kuna kitu. Na mimi ninamwomba Mwana FA ambaye ni naibu waziri, aliangalia hili swala. Mmesoma sijui, chini kuna vipaji, hivi vipaji vinakandamizwa. Na wanakandamiza hivi vipaji, mimi naamini hata yeye kama msanii anavielewa, anavijua.
Kwa hiyo avifanyie kazi, sio kwenda tu pale Mlimani City kesho na kila kitu na kila kitu, anatakiwa akemee sauti. Bana, hawa wasanii wadogo nao wapewe nafasi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ikibidi awaite kwanza wasanii wote chipukizi sehemu moja kama kikao. Umeelewa sijui? Ili mambo yaende sawa, lakini kila siku wasanii hawa wawili, watatu, hawa wawili, hawa watatu, hawa wawili, hawa watatu, hawa wawili, hawa watatu. Sio kweli.
Harmonize anakwenda kusimamisha ukumbi wa Mlimani City na atakwenda kuimba ama kupanda jukwani, wakati huo Mheshimiwa Rais akiwa amekaa kwenye kiti.
Harmonize aende kuimba, hebu toa Harmonize pale anaenda kumburudisha au kumfurahisha baada ya miaka mitatu aliyoingia kwenye kazi zake mama Kizimkazi, basi anamkonga nyoyo. Umeelewa sijui? Hivi unakumbuka Nyerere kipindi hicho alikuwa akipiga kazi na vijana wake, wana timu zao waliziandaa. Sawa bana, wanazikusanya zinapiga mpira, viongozi wanakaa juu wanaenjoy baada ya kazi ngumu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuna kuimba ambao wao wanapiga piga kelele hao. Umesoma sijui? Yule anaenda kutoa vitamin music, inatoka kwenye moyo, inaingia kwenye moyo wako, inaingia kwenye system ya akili na ubongo, unafurahia. Ndo anachoenda kufanywa kesho Mama Samia Kizimkazi. Sio kuimba. Toa neno kuimba. Yule aende kuimba kwaya pale. Babu vipi wewe? Anaenda kutengeneza vitamin music. Sawa bana? Anaenda kuzungumza. Ndio maana amesema mziki utaongea. Anaenda kuzungumza na mziki, anaenda kuzungumza na mziki. Kuna kuimba, kuimba unaimba kwaya huko babu. Vipi wewe? Kwa hiyo mama Kizimkazi kesho anaenda kufurahisha baada ya michakato yote, mikiki mikiki. Unajua sometimes ukisha kwa rais huyu anakupiga hivi, anakufanya hivi, anakufanya hivi, anaenda kuburudishwa kesho.
Kwa hiyo bi mkubwa anaenda kuburudishwa.
Kesho anaenda kula kuku na mrija au juice kwa mrija. Unajua kuku nini? Ya juice kwa mrija.
Bi mkubwa huyo.
Kesho kwa mara ya kwanza. Kala Ikulu sawa, kala Dodoma sawa, kala Zanzibar sawa, lakini kesho ni siku special kwa bi mkubwa.
Wewe kama mtu wa karibu na Harmonize, mtu wa karibu na Konde Gang, ngoja, mtu wa karibu na Konde Gang, unadhani kwamba huoni kama Harmonize anaenda kushuka kimziki baada ya kuacha kutoa album hii ikawa ya mwisho?
Hilo ni swali lako la wewe ambaye sawa bana, naweza nikasema kwamba wewe una uoga wa maisha. Sawa. Harmonize wakati anaongea ulimsikiliza vizuri ile siku? Nikusahihishe kwanza.
Alivyosema kwamba hii ndo albamu yake ya mwisho.
Subiri kwanza. Harmonize aliongea vile, nyewe mkumsikiza vizuri, mbona interview zake zipo? Sawa bana. Amesema hivi, sawa bana, hii albamu hii inaweza kuwa ya mwisho ili kuteka tension fulani hivi. Sijui umeelewa sijui. Lakini inaweza ikawa mwisho kwa sababu gani? Hii albamu imeenda kudedicate kwa nani? Kwa rais. Kwa hiyo kama albamu ya rais lazima uiache kwanza hata miaka miwili mitatu uende viral. Ndio maana nimekuambia hivyo. Ila baada ya hapa nimekuambia madude yataendelea kushuka mwanzo mwisho. Inshallah baada ya hapa mambo mengine yataendelea. Hajasema kwamba hii hapa ndo mwisho moja kwa moja, no. Amesema inawezekana ikawa hii albamu ya mwisho kutokana na jinsi gani alivyoimba, alivyomaliza, alivyotafuna, alivyolala, alivyoota, alivyokesha usingizi. Lakini mwisho wa siku Harmonize nyinyi mnamjua. Anaweza kutoa albamu ya Mama Samia hii baada ya Januari anatoa albamu nyingine. Ni kitu cha kawaida.
Ya Majaliwa. Mzee wetu Majaliwa.
Makonde mwenzetu yule. Ndio tunaweza tukamwimbia. Fresh it. Feruzi ndo alifeli kwa Mkapa. Alikubalika na Mkapa, marehemu Mungu amlaze mahali pema peponi.
Feruzi.
Alitakuwa ni kipindi kile kana pole ndinga ile, basi anamgonga na albamu. Maisha yangeenda hivyo.
Starehe gharama.
Mzee starehe gharama, starehe gharama, starehe gharama mpaka sasa hivi starehe gharama.
Labda tutegemee kumuona Mheshimiwa Rais baada ya kusikiliza moja ya nyimbo za Harmonize ambazo zipo kwenye hii albamu ya MS, kwamba rais atasimama angalau kidogo, labda tuone, si unajua tena ngoma nzuri ikikufurahisha kuna ile kawaida mtu anasimama angalau kidogo anatikisika kidogo. Tutegemee kumuona bi mkubwa anasimama angalau kutikisika kidogo baada ya
Sana. Sana sana, iko kitu cha kawaida. Sasa bi mkubwa, nimekuambia hivi, kesho kwa mara ya kwanza anaenda kufurahishwa, anaenda kuimbiwa Vitamin Music.
Wasanii waliobaki hawa wanajisikiaje ama wameonaje Harmonize kumpa mwaliko Mheshimiwa Rais na akiwa ndo mwenyewe mwenye album, wasanii wa kongwe ambao wameipa heshima game ya muziki wa Bongo?
Heshima yao ipo, ndio maana Harmonize amekuzwa. Bila wao maana yake asingeonekana Harmonize. Kwa heshima yao bado ipo. Sawa bana. Na nimeona bado najua makini, sawa bana, naye anaenda kule. Wengi tu mbona ukienda kwenye page pale na bado mwamba anaendelea kufanyaje? Inawezekana mpaka kesho mwisho labda inaweza kama muda wote. Unajua zile. Lakini mwisho wa siku wote sasa hawezi kwenda wote, au hatuwezi kwenda wote. Umesoma sijui? Kwa sababu ile shughuli nimekuambia, ile shughuli au ile keki, mama nazungumza ile keki. Ile keki ya mama Kizimkazi huwezi kuitia wewe mkono. Sababu
Umeona pale wengine wanasema kwamba bwana Mheshimiwa Rais hawezi kuja si na nini, Harmonize ana promote tu kutumia jina la mheshimiwa.
Sasa swali wajiulize, kwa nini amechukua Mlimani City mzima?
Kubwa ule ukumbi mzima.
Harmonize ameshawahi kuchukua Mlimani City mzima? Diamond ameshawahi kuchukua Mlimani, msanii gani kashawahi kuchukua Mlimani City mzima akawa na jambo lake? Nitajia hapa msanii gani?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.